William Ruto, William, I know you are messed up. Umechanganyikiwa. So confused. Hata leo nimesikiza your tone in the church. A struggling president. Ruto, and the Kenyan, share this clip. It's important, and listen keenly. And then you share, then you follow me. Acha niwaulize swali hapa ama niwaonyeshe kitu hapa. Baada ya Wakikuyu kuchanganya Ruto kutokana na the outcome of Ol Kalou by election, Waluhya wamemchanganya Ruto zaidi zaidi, I can tell you. Yaani mpaka ameanza kuleta nini, Ombeta, Wycliffe Ombeta Oparanya, eti atafute kiti cha deputy president ama awe running mate wake kutoka Luhya Nation, sababu ya Kindiki imekuwa displaced na Gachagua. Mount Kenya people, Ruto ashajua hakuna kura atapata kutoka Mount Kenya. Waluhya, funga. Funga. This one is telling you, this one is very clear that Ruto is cornered. And I'm telling you as a political analyst, I'm telling you as a political observer, at the same time, I do research from the ground. I've kept telling you Ruto amechanganyikiwa. Ruto story yake na Mount Kenya ishakwisha. Amekuja kukubaliana na mimi sahi. Sasa mumeona ameopt, amekimbia Western Kenya. Amejaribu, ameenda kuneutralize Sifuna. He didn't see Sifuna to be this strong. And I told you, Ruto, ulikosea Sifuna kwa kujaribu kutumia ODM kumfukuza. Ungeacha Sifuna akiwa Secretary General wa chama cha ODM, ungemhandle akiwa in the system kwa urahisi. Lakini venye ulimguza, na nilitoa hiyo clip nikakwambia utajenga Sifuna wewe mwenyewe. The reality is here. I said it. Many people who are following me, my fans, did I say this or I didn't say? Imekuja kuhappen. Now Sifuna is taking over Western Kenya. Na nimesema ameweka funguo kwa mfuko. Ikipotea Natembeya kuna spare. Sasa unaona, nikatoa clip nyingine juzi hapa na jana. Nikasema Sifuna amedislocate Musalia Mudavadi. Amedislocate Wetangula. Reality ndio hii. That's why mnaona Ombeta Oparanya analetwa. Acha niwaambie issue ya Oparanya ndio msichanganyikiwe zaidi. Oparanya is a card to neutralize the Luhya votes. Waluhya don't buy this idea of Oparanya. That's why I said you share this clip ifikie Wakenya wengi ndio mpate information. Unajua what is scaring William Ruto is the unity of Mount Kenya. If Sifuna does it in Western Kenya, yeye na George Natembeya, iwe locked. Already kura zimeenda milioni 10. Matiang'i comes with the entire Gen Z milioni karibu 3. Na hivyo bado hatujaongea mambo ya Musyoka. Ruto, kiti ya 2027 utaionea, ya urais utaionea view sasa. Hakuna, hakuna. Your government has totally failed the country. It is hollow, empty, nothing, can't deliver anything. Nikakwambia juzi, civil servants wamekuondokea. Sasa hii panic iko hapo. Ndio imefanya William Ruto amesweat sahi. For the first time, if Luhyas you are going to unite, the Kisiis unite, of which Matiang'i asha unite Wakisii wote. Ameunite jamii nyingi sana kwa taifa na ma-Gen Z. Vile vile, the Kurias, definitely it's obvious that the Luos will divide their votes. I know. Half, half. And that is in the case they are given deputy president position. But I doubt now. The rest. Unaona huyu Duale ameharibu tena kura za Ruto. Utaenda kuwa rais saa ngapi?
Utakuwa re-elected saa ngapi? Wewe hii term umepata ndogo na hujaenjoy, hujafurahi, hiyo ndio ilikuwa ya kwanza na ya mwisho. Najua mimi nitakuwa vindicated. Na keep these clips, will come to confirm. I know what I'm talking about. Hakuna vitu naongeanga zinalima nje. Vitu zangu zote zinalimanga ndani. Na nimekuambia Ruto, you will just confirm what I'm saying here. I know many people will be managing you saying this, that. That is zero. That is zero. Forget it. Hii uchaguzi iko decided by the people. Kwanza Waluhya wameanza kuwa na ile passion ya Wakikuyu. Wakisii waliamua kitambo sana. Wakamba vile vile. Hata watu wa jamii yako. Enruchi, mtaconfirm hii maneno. Next episode nakuja. Share and follow.